Ninyi ni Watanzania wenzangu, tunajuana kwa lugha. Kosea chochote, usikosee mahali pa kuweka kura.
Amen.
Hujanielewa? Tena huu ni mwaka wa uchaguzi, si ndio? Yes.
Amen.
Kosea chochote, usikosee mahali pa kuweka kura. Kura ni maisha yako. Kura ni hatima ya familia yako.
Amen.
Kura inaamua miaka 5 ijayo uwe nani, uweje, ni kura.
Amen.
Kosea kuvaa suruali, watakucheka mchana, usiku wanalala. Kosea kuvaa blazia, watacheka mchana, jua likienda kulala na wao watalala.
Amen.
Sio kura.
Amen.
Kura utalala nayo, kura utatembea nayo, kura utakwenda nayo, inaamua kura.
Amen. Amen.
Iwe ni kwenye maisha ya kiroho, iwe ni kwenye maisha ya kawaida, ulimwengu wa siasa, huko nako ni kura.
Amen.
Sikutani, nakwambia kweli. Walikuwepo jamaa zetu Uganda, walikosea. Ninyi Watanzania mnajua, walikosea. Akachukua brother mmoja Mtemakuni, walimjua, walimuelewa Mtemakuni. Ashukuriwe Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yaliweza kuwakomboa, akawa Musa wao. Moto waliuona Uganda. Kosea chochote, sio kura.
Amen.
Kura ni familia.
Amen.
Kura ni kura yako.
Amen.
Kura ni vaa yako.
Amen.
Kura ni dawa zako.
Amen.
Kura ni hospitali yako. Ni kura.
Amen.
Walikuwepo wenzetu wa Kongo, wakakosea mwaka ule, wakampa brother mmoja alikuwa anaitwa Mananwe brother. Rafiki ilikuwa hatari Kongo. Kura. Baba mchungaji, unataka kuwa mwanasiasa? Sifikiri kugombea hata ubalozi.
Amen.
Kwa sababu balozi nguvu yake ni mipaka. Anaweza akatuamrisha si kaa chini tukakaa, simameni tukasimama, kesho kwenye maendeleo tukaenda. Lakini hawezi kuiamrisha pepo, hawezi kuliambia jini, hawezi kumwambia mchawi fyo, hawezi.
Amen.
Yesu analipa.
Amen.
Unapata mamlaka ya kidunia na ya kimbingu pia. Ndio.
Amen.
Kura ni maisha yako.
Amen.
Iwe ni kwenye ndoa, ni kura yako.
Amen.
Kuna ndoa baba mchungaji ziko hapa zinawaka moto. Mama nani ni shahidi. Hivi jua linakwenda kuzama, unawaza pebesa nyungu ndigo na kui wisaga neno ndigo na kui. Maana ukifika jioni jua limezama, mkirudi nyumbani majirani wanazima redio, wanazima TV, wanaanza kukusikiliza wewe na mume wako. Sakagu nene ninge saki nene ninge ndema utige ndema kiki wewe ngite pabila wipa undekite bila hata kamia utige ninge jingi tanda binabara ninge na na ninge ne staki upumbafu wo ninge mkuyu dada ne ninge mama nani, unajua unachongea, unaelewa histori, wala uhitaji shahidi wewe, si unayajua mambo haya. Nakwambia mama nani, ni matokeo ya kura yako. Yaani hayo maisha ni matokeo ya kura yako. Wakati ulipokuwa binti, hujaanza kuitwa mama nani, mama Robert. Hujaanza kuitwa mama nani, mama nani. Hujaanza kuitwa majina hayo. Wakati unaitwa kwa majina ya kwenu. Walipita vijana wengi kwako, walisogea vijana wengi kwako, wakaleta miswada, wakaleta hoja, vijana wakajieleza, ukawachambua kama karanga. Mkwanisi uyo batige Charles huyu atile kwa nini? Ino Charles butali muno, ne abatali hapana.
Ukamchagua Charles, ukamsukuma pembeni. Siku iliyofuata kaja mwingine, akaja type ya kikinga, kamiliki kamoja kakaja, akakuamiza kakinga hiki kweli mapesa kalinago, ila kafupi, kafupi. Huyu hapa akaja, sijui Mbena amekuja, ukaridhika. Ni kweli urefu ndio huu unaotaka na rangi nafikiri ndio hii, ila shida hela hamna. Mbena akapigwa pembeni, akaja uliye naye. Akaja uliye naye, ukaingia kwenye 18 zake. Hiyo ndoa unaota moto ni kura yako, mpaka unawaza leo, ningejua ningemkubariki mkinga yule yule. Jamani, uko hivyo ulivyo ni kura. Hiyo ndoa yako ni kura yako. Kama unaota moto, vumilia mama nani, ulichagua. Mwimbaji wangu mmoja ameimba, huyo ni chaguo lako,
Chaguo lako,
huyo hata kama ni mkali,
chaguo lako,
hata kama haachi mboga,
chaguo lako,
huyo ni
chaguo lako.
chaguo, ni kura. Kosea chochote, sio kura yako. Kura ni ya muhimu mno. Kura inaamua hatima ya maisha yako.
Amen.
Joshua anasema chagueni, ngoja nikate story. Hii dunia ndugu zangu, wababe wanaoitawala ni wawili tu. Ndio. Watawala wa dunia hii ni wawili tu. Ni wawili tu. Hawa unaowasikia hawa sijui Marekani, sijui Uingereza, ni mashemasi tu. Lakini wafalme wako wawili tu.
Amen.
Yuko mfalme mmoja anaitwa Mzee Mapembe, Mzee Lucifer, Shetani, mwasi, baba wa uongo, mtaalamu wa kutengeneza maovu, mtaalamu wa kuchinja na kuua. Huyo ni mbabe wa dunia. Iwe ulipanga foleni ama hukupanga foleni, huna Yesu, huyu ndiye baba yako. Mwanaume wa pili anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Hao ndio watawala. Nakwambia mwana Makambako, hawa ndio watawala wa dunia. Hawa wengine wote unaowasikia ni vivuli, lakini wanaotawala dunia ni wawili, Yesu na Shetani.
Amen.
Ukiona mtu ni mchawi, ujue mfalme wake ni Shetani.
Amen.
Ukiona mtu malaya, jue baba yake ni huyo.
Amen.
Ukiona mtu amefuga majini, bosi wake ni huyo. Ukiona mtu tapeli, bosi wake ni huyo. Ukiona mtu ni muongo, bosi wake ni huyo. Yaani wewe ulipanga foleni kumchagua ama hukupanga foleni, haya ni mambo automatiki kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndio. Ndio. Ukiona mtu ni mtu wa ibada, mfalme wake ni Yesu. Mtu wa maombi ni Yesu.
Amen.
Mtu anakataa dhambi, mfalme wake ni Yesu.
Amen.
Kwa nini niko hapa mimi sasa? Mimi niko hapa, kazi yangu ni kuuza sera. Kwenye uchaguzi wowote, kinachochaguliwa sio rangi ya chama ya bendera yake. Kinachochaguliwa ni sera, kwamba nikimchagua, ukinichagua nitakufanyia nini. Zile sera ndizo zinashawishi mtu apeleke kura yake. Hatupeleki kura kwa sababu ya rangi. Hatupeleki kura kwa sababu mtu anavutia kwa muonekano wake, kwa sababu kura ni maisha ya mtu, kura ni hatima ya mtu.
Amen.
Kinachotazamwa ni sera.
Amen.
Ndio maana hata akija mtu hapa ana mdomo huko kichwani, lakini akasema naomba kura, mkinipigia kura mimi kwenye utawala wangu Makambako yote maji kila mtu atakuweko nyumbani. Hakuna kusafiri hatua moja kwenda kutafuta maji. Kazi ya mwanamke ni kushika mimba. Ikifika miezi 9, namba za ambulance zinabandikwa kila kona ya barabara. Soma, piga.
30, ambulance na kufuata nyumbani mama. Hizo ni sera. Kama utanichagua, ndio mambo yanatokea, ndio vitu vinakuwa.
Amen.
Kinichagua, ukienda hospitali asubuhi, hakuna ndugu zako kuleta chai, utakunywa chai ya maziwa pale na mkate wenye blueberry pale, ili tukomeshe kwa shakoo na utapiamlo. Huyu hata kama mdomo uko hapa, kura atachukua.
Amen.
Na nani waambie, hata kama mdomo uko kichwani, kura atachukua.
Amen.
Maana kinachotafutwa ni sera. Na mimi kazi yangu ni nini hapa? Nataka niuze sera za hawa makamanda wawili.
Amen.
Hiari ni ya moyo, wewe ufanye maamuzi. Kwa nini umchague huyu? Kwa nini umkatae huyu?
Amen.
Mimi nitauza sera hapa. Kule nilianza na shetani, si ndio? Sasa nianze na Yesu. Huku upande huu nianze na Yesu. Niwe refa fair.
Amen.
Niwe refa fair.
Amen.
Sera za Yesu tunazikuta Isaya ile sura ya 9 mstari wa 6. Sera zinaanza hapo. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, uweza wa kifalme uko mabegani mwake, jina lake ataitwa ni mshauri wa ajabu.
Amen.
Yaani ukimpata Yesu umepata kansela, umepata mshauri, umepata mtu ambaye atakusaidia kutoa maelekezo. Nataka nikwambie walokole, hatuna fedha za mamilioni, hatuna kazi kubwa kubwa, ni kazi za kawaida. Lakini kwa nini wanajenga wakati anauza nyanya? Kwa nini anasomesha wakati anauza vitumbua? Tunaye mshauri. Yesu anashauri hata mambo ya familia, hata mambo ya uchumi anashauri. Ndio
Amen.
kinachokumaliza mama nani kwenye maisha yako, huna mshauri. Umepata ajira serikalini, wanakupa mshahara, tena serikali yetu ni nzuri, tarehe 25, 28 mshahara umeshaingia, 22 kumbe umeshaingia mshahara. Umepata 800,000, umepata milioni, hiyo hiyo milioni uhonge malaya, hiyo hiyo milioni uende nyumba ndogo, hiyo hiyo milioni ununue sigareti, hiyo hiyo milioni uende baa, hiyo hiyo milioni umefumaniwa na mke wa mtu. Utajenga brother?
Hapana.
Tujadili kidogo, utajenga?
Hapana.
Una ugoni wa mtu hapa, una sado za watu hapa, umesukuma sigareti hapa. Wenzako tuliona Yesu fundi stadi wa kushauri ameshatuelekeza, msilewe kwa mvinyo, jazwa Roho. Hela zile zinakwenda kwenye maendeleo.
Amen.
Waganga na wasihiri msiende hata kuuliza habari zao. Ndio maana walokole hatuendi huko. Ulichopungukiwa mama nani, umekosa mshauri. Ukimpa kura yako Yesu, yeye ni mshauri wa ajabu. Yeye ni Bwana ambaye anashauri mambo ya kiroho, anashauri mambo ya kawaida. Apewe makofi kamanda.